Hapa jijini Dar es Salaam, waumini wa dini ya Kiislamu nchini wameungana na Waislamu wenzao duniani kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, wengi wao wakiamini ni mamia wakijitokeza kwa wingi katika viunga vya maadhimisho hayo.
Katika jiji la Dar es Salaam, maulidi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yalifanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mamia waumini wa Kiislamu walijitokeza katika hafla hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo ya maulidi iliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nishati January Makamba, ambaye alimwakilisha Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, amewataka Waislamu nchini kuendelea kuwa msingi wa kudumisha amani, umoja na mshikamano, na kuwapongeza viongozi wa dini kwa kuendelea kusisitiza umoja na amani kwa waumini wao.
Sasa sisi kama Waislamu, dini yetu ni amani, na sisi kama viongozi wa dini tunasikilizwa na watu wengi, maneno yetu yana nguvu, maneno yetu yana ushawishi, na naamini kabisa kwamba tukiendelea kuhubiri amani, umoja, utulivu na mshikamano, basi nchi hii itakuwa katika amani, utulivu na mshikamano, kwa sababu ndio msingi wa yote, ikiwemo maendeleo yetu.
Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewahimiza Waislamu kutii miongozo mema inayotolewa na serikali ikiwemo ya chanjo ya Uviko 19.
Hivi sasa serikali yetu imeendelea kutuongoza, imeendelea kutusihi na kutunasihi juu ya kujilinda na Uviko 19, COVID-19. Serikali yetu imekwenda mbali zaidi kwa kutuhurumia Watanzania, ikaweza kutuletea hata chanjo ili Waislamu na Watanzania kwa ujumla wao wapate kinga iliyo salama.
Aidha, kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam pia wameadhimisha maulidi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitumia fursa hiyo kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa majukumu yake kwa kuzingatia haki na wajibu.
Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya nini? Uko juu ya tabia. Tabia ndo msingi mkuu wa Uislamu. Uislamu wa mtu ukamilike, basi ni tabia nzuri.
Tunafuata serikali yetu, haina dini, lakini sisi tuna dini zetu, na lazima tuwaombee viongozi wetu wote kila tunaposimama na kila mahala. Namwomba rais wetu, Mungu amjalie afya na uzima. Jamani, itikieni. Mungu ampe afya, Mungu ampe uzima, Mungu amjalie, ampe fahamu, ampe hikma.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo hapa jijini Dar es Salaam.